Nilisikia akijivuna juzi ati alijilete mlima. Sasa hiyo Olkalou alinyolewa kwa bwana hakujilete kama yeye alijilete mlima. Mimi nilikuwa deputy president kwa sababu ya kura ya mlima, na watu ya mlima waliniamini niwatetee na mambo yao. Hawa akina Aden Duale wananiita mkabila kwa sababu mimi natetea watu ya mlima. Kama leo akisema sisi ni fisi na mjibu, anataka ninyamaze vile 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 Kindiki alinyamaza, Omar akisomea watu ya mlima, Kindiki amenyamaza. Ndio wanasema yeye ni nationalist. Kama ni mimi haingefanyika. Mimi ni kiongozi wa kitaifa, lakini nimetoka mlimani. Mimi ni Mumeru hapa. Ukiingilia Wameru nitakabiliana na wewe, kwa sababu kila mtu ako na kwao. Ningetaka waseme mimi ni mkabila. Ni nani nimefuta kazi kwa sababu ya ukabila? Ni jamii gani nimetukana? Martin, ningetaka nitolewe clip nimetukana Wasomali, nimetukana Waluhya, nimetukana Wakisii. Mimi bado tukana mtu ile wanasema mimi ni mkabila ni kwa sababu ya kupenda watu wetu. Hiyo nafasi ya kupenda watu wenu niwachiwe. Mimi napenda watu wetu na mimi nasimama na haki yao, na mimi nawatetea, mimi nawachunga na maslahi yao mimi naangalia kila siku. Na si kusema kwa sababu napenda watu wetu ninachukia wengine. Hapana, mimi napenda Wakenya wote, lakini pia napenda watu wetu zaidi, na hiyo ni haki yangu na hakuna mtu anaweza kuniondolea hiyo.